Ndugu zangu, ninawasalimu katika ukuu wa Mwafrika. Ninaamini mnaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa. Lakini Afrika imeamka. Afrika sio kama ile ya mwanzo au ya kipindi kile, kwa sababu ya namna ambavyo sasa tunaona mambo mengi yanatokea. Na nikiongelea kuamka kwa Afrika, hususan Afrika Magharibi, sio Afrika Mashariki, hapana. Ni Afrika Magharibi ndipo ninapopaongelea namna palivyoamka watu vijana ambao wameamua kujitambua, kwa sababu kuna kijana mwingine tena ambaye naye kwanza amekuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwanza taifa la Urusi tuseme limekuwa na ushawishi mkubwa sana hususan Afrika Magharibi, ambapo tumeona tena kijana mwingine kutokea Chad. Na nchi ya Chad pia ukumbuke ni miongoni mwa zile mataifa yale 14 hapo ya Afrika ya Magharibi, ambapo haya yalikuwa ni makoloni ya Mfaransa na Mfaransa wakishirikiana na Marekani. Na Chad kama mnavyoelewa ni miaka miwili mitatu nyuma, mitatu au minne, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Chad ilikuwa inaongozwa na kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Idriss Déby. Na Idriss Déby alikuwa na wapinzani, of course sio wapinzani kwa sababu nchi ni tajiri kwa mafuta ghafi, lakini pia na dhahabu. Na unajua kabisa huko Afrika ambavyo Mfaransa pamoja na Wamarekani wamekuwa wakijichotea mali, wao wanaishi kule kwao ni amani amani kama mbinguni, lakini huku kwetu ni vurugu vurugu kama kuzimu au kama jehanamu. Na ni kwa sababu tu wanachota mali huko Afrika, wanachota mali kwenye haya mataifa yetu na wanapeleka wapi? Wanapeleka kule kwao. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mliona au niseme mlijionea hiyo. Kwa hiyo au mnaendelea kujionea, kwa sababu siku zote mali zimekuwa zikichotwa Afrika zikipelekwa wapi? Zikipelekwa kule nje. Watoto wao wanaishi vizuri, wanasoma vizuri, wanaishi kwenye nyumba nzuri, wana starehe za kila namna, mpaka wamefika mahali wameamua kuwa ndo hivyo tena mabasha. Lakini huku kwetu huku ukiangalia mambo hayaendi, mambo hayako kama vile yanavyotakiwa yaende, mambo hayaendi kwa sababu naenda angalia maisha ya watu wa Afrika alafu linganisha na maisha ya watu wa Ulaya, lakini mali hizi zote zinachotwa wapi? Afrika. Sasa hii Chadi ambayo ndio tunaiongelea, kumbuka ni huku kwenye nini, ule umoja wa Saheli ule. Sasa ilikuwa inaongozwa na mzee alikuwa anaitwa Idriss Déby. Idriss Déby aliuawa kwa sababu ukumbuke hii Afrika Magharibi kuna makundi ya waasi, na makundi haya yanakuwa yako supported na mataifa ya haya ya Magharibi ambayo sasa ndio wamekuwa wakiendelea kuiba mali huku. Na kwa hivyo usishangae kuona Afrika maeneo yote ambayo yana vita, vile vita vimepangwa makusudi kabisa, makusudi kale vita viko kwa sababu ya watu wanachota mali kutoka Afrika na kufanya nini? Na kuzipeleka kule kwao. Lakini hawawezi wakachota kama mna amani, kwa sababu mtaweka mipango na mtaweka sera nzuri. Kwa ndio maana imebidi kuwe na nini? Kuwe na vita. Kwa hiyo katika mojawapo sasa ya hivyo kupigana na haya makundi na nini, mzee Idriss Déby akawa ameiaga dunia. Miaka mitatu minne hapo akaingia mwanae ambaye anaitwa Mahamat Idriss Déby. Mwanae Mahamat Idriss Déby ndo aliingia sasa akawa ni rais wa mpito. Na hivi karibuni sasa wanakaribia sasa kufanya nini? Kufanya uchaguzi. Kwa Idriss Déby, amini huyu mtoto wa Idriss Déby Mahamat, yeye alichokiongea, maana ukumbuke huyu mwezi Januari mwaka huu alikutana na Vladimir Putin. Na ni katika huo ushawishi ndio hapa tukaanza kuona sasa hii serikali ya Chad imeanza kumwambia Marekani aondoke hapo Chad, aondoe kambi zake za kijeshi hapo Chad, Marekani. Na Washington juzi juzi hapa ndo wakasema basi wamekubali kuwa wanajeshi au askari 1000 inabidi wafanye nini? Waondoke, waliokuwa wanalinda maslahi ya Marekani huko Afrika. Kwa hiyo ndivyo namna hiyo. Sasa hii yote anayelaumiwa sasa na watu wa nje ni Vladimir Putin.
Kwa sababu ya ushawishi ambao wamekuwa nao na huu umoja wa Sahel na hii Sahel States sasa maana yake itaongezeka tuseme. Maana huyu naye ameelewa sera sana za hawa miamba watatu, yani Ibrahim Traore ambaye ni wa Burkina Faso, Mali Assimi Goita, Niger Ibrahim Tchiani. Sasa Mahamat Idriss Déby naye amekuja anaingia tena kwenye nini? Kwenye hii. Maana kumbuke wana uchaguzi sio siku nyingi sana, na yeye ndiyo kiongozi anayeenda kugombea tena kuwa rais, kwa sababu baba alikuwa ni rais, ukumbuke huyu alikuwa ni kamanda. Kwa baada ya baba kufa, kwa serikali ikawa mikononi mwake huyu Mahamat Idriss Déby, ambaye sasa huyu mtoto wa Idriss Déby, mzee Deby, yeye ndo anaenda kugombea, na ameongea kauli moja, amesema hatupangiwi Afrika ni nani wa kushirikiana naye, hatupangiwi Afrika ni nani tuwe na urafiki naye na ni nani ni tuwe na uadui naye. Akasema sisi tunamchagua rafiki yeyote ambaye tunaona huyu ni rafiki mzuri ambaye atatuongoza na huyu ni rafiki ambaye tutafanya naye biashara, sio mnyonyaji. Kwa hiyo katika hili sasa ndio maana amemchagua mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin kuwa yeye ndo atakuwa mshirika wa. Ndio maana ikabidi kambi za Marekani waambiwe waondoke hapo Chad, waondoke kabisa, warudi kwao. Na Washington wakasema basi wamekubali kuondoa majeshi yao kwa sababu ya misimamo migumu na misimamo imara kutoka kwa Mahamat Idriss Déby. The same ni misimamo ile ile kama wakina Ibrahim Traore, misimamo ile ile kama wakina Ibrahim Tchiani, misimamo ile ile kama wakina Assimi Goita, kwa sababu hawa ni vijana wadogo walioamua kuifanya Afrika iendelee kuwa ni Afrika imara, Afrika yenye maono, Afrika ambayo mali za Waafrika ziwanufaishe Waafrika, mali za Afrika ziache kupelekwa nje na vibaraka wa wazungu, mali za Afrika ziijenge Afrika. Na wao wanachokitaka ni tuweze kuwa na urafiki. Sawa, okay, ukiachilia mbali urafiki, lakini tuweze kufanya biashara kwa pamoja, kwa sababu sasa kinachotokea hapa ni kuwa wanaonufaika ni wachache. Wanufaika wa hizi mali za Afrika ni wachache ndio wanaonufaika nazo. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna viongozi ambao wamekuwa ni viongozi vibaraka. Lakini cha ajabu ambacho naendelea kukishangaa ndugu zanguni, na nyinyi mtanisaidia kukishangaa, ni kuwa sasa hivi vijana ndo wamekuwa na muamko na wamekuwa na ile courage ile ya kutunza au kulinda mali za Afrika, tofauti kabisa na wazee walioenda umri ambao tunawategemea. Tungedhani hawa ndio wale wangekuwa na ile imani kabisa ya kulinda mali za Afrika, lakini hii imekuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo unaona vijana ndio wenye courage ya kulinda mali za Afrika na sio wazee. Wazee wengi wakuta wanalala, wazee ambao wangetakiwa waende nyumbani kukaa na wajukuu ndio wako wameng'ang'ania madaraka, alafu hakuna chochote wanachokifanya, kwa sababu najua namna pia ya kufikiri kwa mtu ambaye ameshazeeka. Nikisema wazee, mfano ni kama huyu rais wa Nigeria, unafahamu, naitwa Bola Tinubu. Bola Tinubu amezeeka sana ndugu zanguni. Ndio maana unaona watu wanalaumu kuwa kwa nini rais analala kwenye vikao. No, ni kwa sababu ya umri. Msimlaumu sana, ni kwa sababu ya umri. Umri umeenda huyu mzee. Mzee alitakiwa akae nyumbani acheze na wajukuu, lakini ameng'ang'ania. Lakini sasa bado ni huku Afrika, ni wazee wa huku Afrika, kwa sababu ukijaribu kuangalia miaka anayojiongelea huyu Bola Tinubu ni miaka ambayo pia hata Putin anayo, lakini angalia akili ya Putin. Okay, ukiacha Putin, twende hapo Irani hapo. Kuna huyu kiongozi mkuu anaitwa Khamenei, Ayatollah Khamenei. Angalia, lakini hata wakina Ibrahim Raisi, ingawa Ibrahim Raisi sidhani kama ana umri mkubwa sana, lakini nenda kaangalie namna ambavyo wanaweza kumanage mataifa yao, namna ambavyo wanaweza kufanya mambo katika nchi zao. Maana kama Irani pale, nyinyi wenyewe mmeuona muziki wa Irani, namna ambavyo umemtishia mpaka Myahudi mwenyewe. Myahudi hana hamu na Mwajemi kwa sababu ya muziki aliyokutana nao hapo, lakini sio Mwajemi, I mean sio Myahudi tu, pamoja na washirika wake, kwa sababu Iran anatengeneza silaha ambazo zimekuwa ni tishio kwa dunia ya sasa, na hawa ndio watu waliojitambua. Yaani sasa Afrika hatuwezi kufikia huko. Kumbuka kuwa bomu lililopiga Hiroshima na Nagasaki ni bomu lililotengenezwa na Marekani, lakini ni bomu lililotumia uranium ambayo iliibwa kutoka katika taifa la Kongo. Ili bomu lililopiga Hiroshima na Nagasaki, au mabomu yaliyopiga, maana yale ni mabomu ya nyuklia, yalipiga hapo Hiroshima na Nagasaki. Lakini kumbuka ni mabomu ambayo Yalitengenezwa na uranium kutokea Kongo. It means kuwa kama tungekuwa tumejitambua tangu siku nyingi, manake sisi ndio tungekuwa tunamiliki sasa hayo mabomu ya nyuklia. Hakuna mtu ambaye angekuja kututishia tishia huko, kama vile ambavyo hawawezi kumtishia Irani, kama vile ambavyo hawawezi kumtishia Korea Kaskazini, kama vile ambavyo hawawezi kumtishia Vladimir Putin. Lakini sasa Mungu alitupa mali, ila wazungu wakaondoa akili. Ndio tatizo hilo. Kwa tunadhani kuwa bila wazungu hatuwezi. Tunadhani kuwa, maana mkoloni alitutengenezea hiyo mindset, udhani kuwa bila yeye hauwezi. Lakini wenzetu wanawezaje? Wenzetu wamepiga hatua kiasi gani? Kwa nini wenzetu wameweza na sisi huku tuna kila kitu, tuna rasilimali? Kwa nini Putin anajaribu kutuamsha lakini hatuamki? Irani yule jamani, kweli uangalie taifa la Waarabu ili la Irani, lakini wametengeneza silaha pale, makombora ya masafa marefu, tengeneza drones, tengeneza na teknolojia zingine huyu Mwajemi anazo. Lakini tutabaki tu kusifia wenzetu, kusifia wenzetu. Afrika lini tutaamka? Ni lini tutaamka? Ndio hawa vijana sasa tunaona wameanza kutuonyesha njia. Ndio maana unaona mtaalam kama Ibrahim Traore amepiga marufuku kwa muda wa wiki hizi, wiki mbili, vyombo hivi vya habari Voice of America na BBC visitoe habari ndani ya taifa la Burkina Faso kwa sababu wanachochea wananchi waendelee kuikasirikia serikali yao. Ni kupitia media, sio kitu kingine, kupitia vyombo vya habari. Ndio maana Ibrahim Traore amepiga marufuku kwa sababu through media unaweza ukawapotosha watu kabisa hivi wakachukia kabisa kiongozi aliyeko madarakani kwa sababu ya media, namna ambavyo zinavyotoa taarifa zake. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko hii ya Afrika, ndugu zanguni, nikaona nami niweze kuwaletea. Asanteni sana.